Acha tuzungumze kwa sehemu, tuzungumze kidogo juu ya mustakabali wa maisha yetu, wa maisha yangu mimi na wewe unayenitazama. Ninakuja tena nikisema mwanadamu, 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 usijisahaulishe, usijisahau. Jambo moja muhimu, kumbuka kwamba duniani tu wapitaji, tupo duniani kwa muda kitambo tu. Ni vyema sana ukawa na muda mwingi wa kujichunguza, pamoja na harakati, pamoja na yote, pamoja na vyote unavyohangaika navyo, yote unayohangaika nayo, wejua kwamba huko hakuna majibu ya kile unachokitaka. Nafahamu fika kwamba mwanadamu uhangaiki kwa sababu ya kutaka mali. Angalia sana wazani wao kuwa wamepiga hatua au wamefanikiwa au wamejipata. Ukiwasogelea karibu, waoni kwenye kujipata, unaona bado ni watu wenye maswali mengi, nini kiwe? Ukweli kabisa kwamba wanadamu huhangaika kutafuta majibu ya nini kiwe, lakini leo nakuja na jibu jepesi, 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 jepesi kuliko majibu uliowahi kusikia. Iwe utakubaliana nami, iwe haukubaliani nami, lakini ndo ukweli na ndo uhalisia. Kinachokusumbua mwanadamu kwenye maisha yako ni Mungu. Yaani umekosa Mungu ndani yako. Nimeongea mara nyingi na leo narudia tena. Mwanadamu unahangaika kwa sababu umekosa Mungu ndani yako. Kinachokutesa ni kukosa mahusiano mazuri na Mungu wako. Hicho ndicho kinachokutatiza. Kwa usije ukajidanganya kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, ukaamini kwamba unateseka kwa sababu huna pesa, unateseka kwa sababu huna ndugu wa kukusaidia, unateseka kwa sababu huna mali fulani. Hapana, wala uteseki kwa sababu hiyo. Wewe unateseka ni kwa sababu umekosa mahusiano mazuri na Mungu wako aliyekuumba. Hivyo kitu pekee ambacho ulipaswa kuendelea nacho katika ulimwengu huu ilikuwa ni kutafuta kurejesha mahusiano yako na Mungu ulioyapoteza, sio vitu. Ni kweli si dhambi kutafuta vitu, si dhambi kufanya kazi, si dhambi kufanya biashara za aina yoyote ile vilivyo halali, ila tu jambo moja ni kwamba ufanye hizo biashara kwa sababu una umuhimu, una uhitaji sana na biashara yenyewe. Unafanya biashara, unafanya kazi ukiutafuta unafuu, ukitafuta majibu ya nini kiwe kwenye maisha yako. Na kwa kuwa umekosa majibu, ndio maana unagusa, unajaribu kuuza mandazi, unajaribu kufungua duka, unajaribu kutafuta nafasi fulani serikalini, unajaribu kujiingiza kwenye mifumo ya siasa, unajaribu, yani kote huko unatafuta majibu ya unafuu wa maisha yako. Lakini jambo moja la kushangaza sana, pamoja na kuhangaika kote huko, hakuna majibu. Na hata wewe umefanya na umejaribu na umeona majibu hayapo huko. Ni kwa nini uweze ukapata majibu huko? Kwa sababu mustakabali wa maisha ya mtu haupo katika vitu, haupo katika vitu anavyohangaika navyo. Hii Biblia haijawahi kukosea, na ndio maana ngoja nisome andiko moja hapa, kama nitaliona kwa haraka haraka katika Okay, nashukuru nimelipata. Ni katika kitabu cha Luka sura 12 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia misali hii, Lakini nitaka sana nisome hii 15, sitaki kwenda 16. Acha niishie hapa kwenye 15. Ambia, angalieni, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Utagundua kwamba pamoja na harakati tulizo nazo, bado hivyo vitu tuvipate, bado havina uzima, havina usalama wa maisha yetu. Usalama.